Naenda kazini gengeni.
Unaenda kazini? Hivi hilo genge lako na utajiita kwamba una kazi, genge utajiita na yeye na mimi nafanya kazi. Kati ya wanaume wenye kazi wakiambiwa watoke. Wanaume wote wenye kazi za maana. Genge wewe na genge lako, kigenge chako kile utatoka na kile kibanda chako.
Jamani, genge ndio nafaa tuende chooni. Sisi genge.
Sitaki kuyajua yote haya. Unaondokaje humu ndani hujafanya usafi? Yaani unamwachia boy yako gani afanye usafi humu ndani? Nilishakwambia ukiamka utandike kitanda. Umeamka kitanda hujatandika, unataka utoke toke tu. Yaani unategemea nani afanye usafi huko ndani? Chooni hujadeki, uko ndani chini kuchafu. Yaani mimi nakanyaga michanga kweli? Wewe mwanaume umefundwa kweli wewe? Umefundwa wewe jando unalijua kweli wewe mtoto wa kiume wewe? Umefundwa wewe?
Sasa sikia, sasa unavyoongesha jando juu mangariba, sasa unanzailisha. Mimi nimeenda kule ungaribani, nimeenda kule. Nimeruka moto mimi. Umeona? Ni viunzi vyote vya ungariba niliwekewa gogo hapa. Nimefunzwa mafunzo. Sasa unapokuja kuniambia hivyo unakuja unanikosea. Ngariba yangu alikuwa alipoanza kalia.
Hivi kuna haja gani ya kujenga choo ndani sasa kama huwezi kudeki? Wategemea nani adeki? Yaani mimi sijatoka kwetu kuja kufanya usafi kwako, umenielewa eh? Huku mimi nimekuja kuenjoy, umenielewa? Sijui unanielewa wewe mwanaume vizuri? Hivi unanielewa vizuri ninavyokuambia? Sasa kwa taarifa yako, nataka kutoka, natoka, yaani hapa natoka, ninakwambia nang'oa. Uko ndani usafi ufanye. Yaani nikirudi nikuta nyumba chafu, halali yangu. Sasa naomba kabla hujaondoka uende uko ndani, ukadeki choo, utandike kitanda na ufagie. Si umenielewa? Unanielewa mwanaume? Unanielewa?
Kuelewa.
Naomba ukafanye hivyo.
Wapi?
Kwamba ukuje tena usinichanganye kakutia bao bure muone macho yale. Unaenda wapi? Nimekwambia ndio ukafanya usafi au? Niletee mkoba mimi nitoke. Nipe mkoba na maji ya kunywa. Fanya haraka. Nipe maji.
Ya moto baridi.
Yaani hapa natoka naenda kwa wanaume ambao wanaume ukisikia wanaume kweli wakiita yani wanatoka. Unaona? Yaani kule naenda kutafuta pesa. Yaani nikipata mtu sahihi kweli, yani nikiona huyu kweli yani mtu hapa unione, nipe maji.
Usiache kunishirikisha. Ujue hao michepuko inanisema. Ndio unaenda kwa nani? Mchepuko yule mbonge bonge.
Ah, wewe sio kazi yako.
Budget.
Yanatosha, yanatosha. Alafu maji yetu umeniwekea, maji yote haya.
Basi unaweza ukaenda kwa mchepuko ukasema wewe mzito.
Embu nitakumwagia usoni. Basi. Wewe nani kaeka maji? Nani kaeka maji kwenye friji?
Mimi nimeweka.
Hivyo mwanaume mbona unakuwa una visilani kila siku? Wewe maji yana michanga haya.
Mwanamke kama nguru. Hata ukimfunika ananuka. Gubu gubu.
Yaani wewe nakwambia siku nikipata mtu sahihi. Yaani siku nikipata danga ambalo linaniridhisha mimi linanipa, hey, yaani wewe.
Nielezeshe basi kazi za humu ni deki kuanzia hapo ujua bati au wapi? Nataka nifanye usafi effective.
Yaani naomba ukatandike kitanda, nikirudi nikute kitanda kimetandikwa vizuri kwa sababu na kuna mtu anataka nimlete huyu. Umenielewa?
Yupi yule wa ndevu au mwingine?
Ah, hiyo sio kazi yako. Tandika kitanda vizuri, deki vizuri. Yaani nataka nisije, sitaki kukanyaga hata mchanga.
Wanaume yupo unaenda kule, maana juzi ulikuja na mzungu hapa. Nikasema yule mzungu. Mzungu ana dola kusema kweli. Yaani niletee wanaume ambao wapo. Nikiona kweli nasema zasi zimechepuka.
Na chooni kule nataka maji ujaze.
Utapitia gengeni lakini.
Sio kila siku na nikirudi nitapitia gengeni kuja kuchukua mboga baadaye.
Wa kizungu achana naye usimlete. Maana yule sio nani huyu. Leta la Kichina.
Hebu fanya usafi.
Yeah.
Licha ya dunia kwa na mengi mama, ila mwana.
Fanya amezoea. Huyu mkoba hapa mwitu. Unakwasi? Vipi ndugu yangu?
Poa na vipengele sio poa mwanangu.
Tatizo nini?
Poa, shemeji yako ananiendesha kidogo.
Sasa wewe dereva, alafu mke wako anakuendesha, una akili wewe?
Nasikia kaka. Wife ujue mimi nampenda mwanangu. Alafu sometimes ujue nafikiria yani nimfanyie mambo ya ajabu yani najisikia kama naumia mwenyewe mwanangu. Yaani hata sielewi nafanyaje mshikaji wangu.
Mwanaume ndo mimi ndo nyumba ya familia. Mwanaume ndo simba anaunguruma ndani. Chachamaa wewe. Unaona kama mimi hapa?
Mimi uniambie kitu ndani, mimi ndo simba na unguruma, baba wa familia. Unakuja unahangaika na mwanamke, wewe vipi bwana wewe? Mwanaume hatuwezi kuendeshwa na wanawake. Unasikia? Mwanaume kwanza na nini? Jemedari, shoka. Baba wa familia. Mimi unavyoona hapa mimi ndo naunguruma nyumbani. Haongei mtu.
Kabisa.
Chapa makofi.
Shemeji ongea chochote.
Mimi nalicontrol genge nishinde mwanamke, madeni hapa na control nishinde mwanamke.
Sasa mwanangu ukizingatia ujue wife mimi nampenda, afu kipengele hapo leta hapa tutakuja kugombana mwanangu.
Wewe komaa kama mwanaume, mwanaume ndio kichwa cha familia. Unguruma, simba, wewe mwanamke anakushinda, wewe unatoa mali.
Nimetoa mali kila kitu mwanangu, mpaka uko wake na udai sasa hivi.
Kula chombo rabuka. Nakuona. Wanaume ndio wanatawala nyumbani. Mimi ongei wife.
Wewe unanishauri nini?
Piga makofi.
Wewe shemeji unampigaga mwanangu.
Akizingua?
Ah.
Makofi, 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 vikao vya familia nyumbani huko. Nikienda na nyumbani wakizingua wako nao makofi. Ya.
Yaani unavyoniona hapa, nimetoka kwenye harakati zangu, nimerudi nyumbani, nimekuta kuko vile vile. Kwa hiyo kaona ni bora ukimbilie kwenye hichi kibanda chako, uache nyumbani kuchafu. Si ndio? Nakuuliza wewe, si ndio? Sasa naomba uamke utoke hapa ukafanye usafi nyumbani. Kwanza nipe mboga kwanza.
Huyu ujue huyu.
Shemeji.
Huyu nimemuoa, sema tulivyooana sisi makabila watani. Utani.
Yaani unanipa mimi dagaa. Yaani unanipa mimi nikale dagaa kweli? Wewe umenitoa nyumbani kwetu sio kuja kuteseka wewe mwanaume. Wewe mwanaume design gani wewe? Yaani mimi kweli kula dagaa mimi. Mimi kula dagaa mimi unanilisha mimi dagaa. Yaani unanipa mimi nikale dagaa kweli? Wewe umenitoa nyumbani kwetu sio kuja kuteseka wewe mwanaume. Wewe mwanaume design gani wewe? Yaani mimi kweli kula dagaa mimi.
Sasa dagaa si ndo jamii ya nyama.
Sikilizia na
Licha ya dunia kwa na mengi mama, ila
Eti nilikwambia mimi mtoto wa Kitanga, yaani ukija kwangu lazima uenjoy.
Umpa vitu amazing sana.
Aya, lazima uenjoy.
Nusu uje Chaga.
Ah, mimi tena. Yaani jumlisha na umwili sasa. Ha.
Asante.
Aha.
Nimekuchukulia simple ila hatari moto wako wa gesi.
Ah, unanichukulia simple. Aya.
Okay. Yaani kumnyemela nyama tu ndo unaingia na mchepuko.
Yaani sio tu nyama. Hata hiyo nyama nyingine bado sana. Yaani huyu ndo ananiridhisha, ananipa nyama zote zote. Yaani najihisi na mimi katika wanawake kweli na mimi mwanamke.
Na ndo hivyo tu mimi. Nilikuoa tu bahati mbaya wewe. Kukusaidia ndo yenyewe ilikuwa ya mkeka. Ehe, wewe tulia, cool down. Anatemeka. Mwambie tu akae na amani. Afu si ungeniambia kama una mgeni ningekuja na matunda hapa. Mmekaa kinyonge kweli yani. Yaani mngekuwa na matunda hapa fresh. Ehe. Iliendaje?
Baby. Usiacha na
Jisikie uko nyumbani baba. Naonekana kabisa kijana fulani hivi shababi mwenyewe. Kwa hiyo bwana, kuwa na amani kijana wangu. Steve yuko ndani unaona.
baby, baadaye.
Ehe.
Mimi naenda kwa mama
Wapi?
nyumbani.
Kwa hapo wajiona nani hapo? Mwepesi ya. Eh? Yaani kama gia namba 5, wake za watu naenda jimu kwa ajili ya wake za watu. Eh? Mi bwege, nahangaika na nyanya. Nyanya zimeoza, nachambua dagaa nguru. Eh? Wote miba inanichoma. Mimi si mtu wa matembele gengeni. Eh?
Hapana kaka.
Kwa wewe nani? Yaani umenyoa mnyo fulani kaburi. Eh? Kwa ajili ya wake za watu tuzike sisi hapa. Unajisikiaje hapa?
Samehe kaka.
Mke anauma wewe, mke yuko hapa. Unaona? Tunacheza hapa. Uko chini juu, juu chini. Hapa. Wewe. Unaweza mpaka na kwa.
Kuchiti umenizidi Babu, sijui nianze kupiga wapi.
Twende ndani.
Ah, kaka hapana.
Eh?
Nenda kwa mama.
Bado hujasema.
Nenda kwa mama.
Hujasema.
Kaka.
Yaani mpaka useme.
Mama kaka.
Yaani hapo kwa twende.
Kaka.